Moses, maisha yana siri nyingi sana. Kuna siri zilizoko hapa duniani, lakini kuna siri zingine ziko kwa Mungu. Watu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Mtu akikosa kuzijua hizo siri, maisha huwa ni ya taabu sana. Kwa mfano, kuna watu wanaishi maisha ya kupanda na kushuka, maisha ya kupwa na kujaa. Utakuta mtu anaanzisha biashara, biashara inapanda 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 inapanda, anafika level fulani anashuka tena. Unakuta mtu anaanzisha huduma, huduma inapanda inapanda inastawi, anafika kiwango fulani cha huduma, anaporomoka mpaka zero. Kupwa na kujaa, anapanda anashuka. Sasa leo nataka nikufundishe kupitia mfano huu. Nitarusha hiki kichwa cha chaja juu, alafu tuone je, kitaendelea kupanda juu ama kitashuka chini, na kama kitashuka chini kwa nini? Nataka uniambie. Sasa mimi narusha. Haya, Moses, hebu niambie, kulingana observation hii, kwa nini hicho kichwa cha chaja hakijaendelea tu juu kupanda kupanda kupanda, kimeenda alafu kikashuka chini?
Hakijaendelea kwenda juu kwa sababu ya kani ya mvutano wa dunia ambayo ni Earth's gravitational force.
Excellent. Okay, unaweza ukaniambia implication ya huu mfano katika real life context, katika maisha halisi ya kawaida, huu mfano una maana gani?
Hapana.
Twende, nitakuonyesha. Huu mfano Moses, naomba unisikilize nikwambie jambo. Kuna watu wanaishi Moses, sio kwamba ni wavivu. Kuna watu wanapitia maisha ya shida, sio kwamba ni wavivu. Kuna watu wanateseka na njaa Moses, sio kwamba ni wavivu. Kuna watu wanapitia mateso Moses, sio kwamba wanapenda. Kuna watu wanapambana kufanya kazi usiku na mchana, mchana na usiku, lakini kwa kadri wanavyozidi kujitahidi kufanya kazi, kuna nguvu ambayo inawavuta kuwarudisha nyuma. Hii dunia kuna nguvu ambazo zinafanya kazi kuwavuta watu ambao wanajitahidi kupanda, wanavutwa, wanashushwa chini. Kwa kadri mtu anavyojitahidi kupambana, kufanya kazi, kuanzisha biashara, kuanzisha huduma, na panda na panda na panda, wachawi nao wanamlia target. Maagent wa kuzimu nao wanamlia target. Wanafanya hila ili huyo mtu ashuke. Kwa hiyo utaona sasa mtu anapambana, anapanda, anashuka, anapambana, anapanda, anashuka. Nini? Kuna nguvu inayomvuta. Sasa kwa nini sasa kuvutwa na hii nguvu? Moses, chanzo kikubwa cha maisha feki yenye njaa, yenye mateso ambayo hatukuumbiwa na Mungu ni uovu, ni dhambi. Dhambi inavutwa na kitu kinaitwa tamaa. Tamaa ni rafiki wa dhambi. Tamaa anaanzisha wimbo, anaanza kuimba. Tamaa anaimba huyo, namtafuta rafiki, namtafuta rafiki niliyemchagua, Rafiki yangu dhambi, rafiki yangu dhambi, niliyemchagua. Dhambi anasimama. Dhambi naye wanaambatana na tamaa sasa. Dhambi inaanza kuimba na yeye. Dhambi anaimba, namtafuta rafiki, namtafuta rafiki niliyemchagua. Rafiki yangu mauti, rafiki yangu mauti niliyemchagua. Mauti anasimama, anakuja kuua. Mauti naye anaimba, namtafuta rafiki, namtafuta rafiki niliyemchagua. Rafiki yangu kuzimu, rafiki yangu kuzimu niliyemchagua. Kuzimu anakuja, anabeba kilichouawa na mauti. Tamaa kavuta dhambi, dhambi kavuta mauti, mauti kavuta kuzimu, anahifadhi. Tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Mauti ikiua, kuzimu inakusanya, inahifadhi vilivyouawa. Sasa kama mtu ataikumbatia dhambi, shetani atakuwa ni mali yake, ni halali yake. Kwa maana imeandikwa atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na imeandikwa afichaye dhambi zake hatafanikiwa kabisa. Kwa hiyo kama mtu ameficha dhambi, au kama mtu huandamwa na dhambi na itu izingayo kwa upesi, kwamba kwa kadri anavyofika tu level fulani dhambi inamuotea, anapoifanya tu anafeli. Sasa kama huyu mtu atashindwa na dhambi, dhambi ni sumaku inayovutwa na shetani kushushwa chini, kwa sababu tangu mwanzo shetani alipoasi aliitwa baba wa uongo na ndiye baba wa dhambi. Kwa hiyo mtu anapotenda dhambi na kukumbatia dhambi na kuficha dhambi, anavutwa chapu na shetani, hawezi kupanda akaendelea mbele. Dawa ni nini hapo? Ni kutubia uovu, ni kuungama na kuziacha na kufanya vita kiasi cha kumwagika damu, ili mtu asiishi maisha ya kupwa na kujaa, maisha ya kupanda na kushuka. Lakini Moses, sisi ni wanadamu, ndio maana tunatakiwa tusaidiane sisi kwa sisi, kwa upendo turejeshane. Usimuone mwenzio amekosea, amegafilika katika neno lolote, ukamnyoshea kidole. Unaponyosha kimoja, hivi vyote vinakugeukia wewe. Kwa nini? Kwa kuwa sisi ni binadamu, tunaweza tukakosea. Ambaye hakosei ni huyo Yehova Yesu Kristo peke yake, ila binadamu yoyote anaweza kukosea. Hivyo tusaidiane, turejeshane, turejeshane kwa upendo, tusamehane, tusaidiane. Unamwona mwenzako anaenda kuanguka, kudondoka, mshike mkono, mwinue, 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 ili aendelee na safari, asiishi maisha ya kupanda kushuka, kupanda kushuka. Na tukiwa na Yesu tutashinda, maana yeye aliushinda ulimwengu. Alishinda nini? Ulimwengu. Na yote ambayo yalikuwa hayawezekani yanawezekana. Nasema lisilowezekana linawezekana. The impossible is possible. Mungu akubariki. Natumaini umenielewa.